Mwanadamu anapokuwa na nyota kali na yenye nguvu kuliko wanadamu wengine, vipo viashiria mbalimbali ambavyo anaweza kuviona katika maisha yake. Kwani mara nyingi mwanadamu huyu anaweza kuviona vitu ambavyo wanadamu wengine hawawezi kuviona, lakini pia anaweza kutokewa na vitu ambavyo wanadamu wengine hawawezi kutokewa navyo. Katika video hii nitakwenda kukuambia ishara 5 ambazo kama ukiziona katika maisha yako ujue wewe ni miongoni mwa wanadamu waliozaliwa wakiwa na nyota kali na yenye nguvu kuliko wanadamu wengine. Kama na wewe unatamani kujifunza kuhusiana na mambo haya, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, maana mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Utakuwa na mvuto wa ajabu kuliko binadamu wengine kwa kila binadamu unayekutana naye. Katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, wapo baadhi ya wanadamu kila sehemu wanayokuwa watu wengine huwapenda bila sababu yoyote. Lakini wapo baadhi ya binadamu katika kila sehemu wanayokuwa wanadamu wengine huwachukia pasipokuwa na sababu yoyote. Ulishawahi kujiuliza ni kwa sababu gani vitu hivi hutokea katika maisha yetu? Mara nyingi binadamu wenye nyota kali yenye mvuto na nguvu kuliko binadamu wengine hupendwa katika kila sehemu wanayokuwa. Mara nyingi binadamu hawa hata wanapokutana na watu ambao wamekutana nao kwa mara ya kwanza, watu hao hujikuta wakivutiwa nao pasipokuwa na sababu yoyote. Ni kwa sababu nyota zao zinaangaza, zina nguvu kuliko nyota za watu wengine. Mara nyingi watu hawa hata wanaposimama na kuzungumza mbele za watu, watu huvutiwa nao na huvutiwa kwa kila kitu ambacho watu hawa wamekizungumza. Wapo baadhi ya binadamu ambao huchukiwa na watu wengine bila sababu ya msingi. Mara nyingi binadamu hawa wanapokuwa katika makundi ya watu wengine, watu hawavutiwi nao, huwachukia pasipokuwa na sababu ya msingi. Na ndiyo maana wakati mwingine nyota yako inapoibiwa au kuchafuliwa, utajikuta ukianza kuchukiwa na watu ambao mwanzo walikuwa wakikupenda. Namba 2, unapozungumza maneno yako yana nguvu ya ushawishi kuliko binadamu wengine. Katika jamii ambayo tunaishi mimi na wewe, wapo baadhi ya wanadamu hata wakizungumza mambo ya maana mbele za watu, hakuna watu wanaowaelewa na kuwasikiliza. Lakini wapo watu wengine ambao wanaposimama mbele za watu, watu huvutiwa na maneno yao. Watu hutamani kuendelea kuwasikiliza na mara nyingi watu hukubaliana na maneno yao. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu binadamu hawa wana nguvu kubwa ya ushawishi kulingana na nyota walizokuwa nazo. Nyota zao zinaangaza na zina nguvu kuliko nyota za wanadamu wengine. Ukiona unaposimama na kuzungumza mbele za watu, watu wanashindwa kushawishika na maneno yako, tafsiri yake nyota yako imeibiwa au nyota yako imechafuka ama nyota yako haina nguvu. Lakini ukiona mara nyingi unaposimama na kuzungumza mbele za watu, watu wanakusikiliza na kukutii, ina maana wewe ni mwanadamu mwenye nyota kali kuliko binadamu wengine. Na mara nyingi binadamu wa kundi lako wana sifa za kuwa viongozi katika maeneo mbalimbali, kwani nyota zao huangaza kila sehemu wanayokuwa. Namba 3, mara nyingi katika kila sehemu unayokuwa, watu wanapenda kukutazama kama kiongozi wao. Katika nyanja ya mamlaka, binadamu wamegawanyika katika makundi mawili. Wapo binadamu wanaofaa kuwaongoza binadamu wengine, na hawa tunawaita viongozi. Lakini wapo binadamu wanaofaa kuongozwa na watu wengine, na hawa tunawaita wafuasi. Mara nyingi binadamu wenye nyota kali na yenye nguvu kuliko binadamu wengine hutazamwa na macho ya watu wengine kama viongozi. Ikiwa wewe ni miongoni mwa binadamu ambao wanapokuwa katika makundi ya watu mbalimbali, watu huwatazama kwa macho ya kiongozi, amini usiamini, inamaanisha Una nyota kali na yenye nguvu kuliko ya watu wengine, na ndio maana hata unapokuwa katika sehemu ambayo kiongozi anastahili kuchaguliwa, watu wengi hukuchagua wewe ili ukawe kiongozi wao. Na hata katika wakati ambao hakuna kiongozi yoyote anayetakiwa, lakini bado watu wanakutazama kama kiongozi wao, hawawezi kufanya vitu bila kukuuliza wewe. Ukiona kiashiria hicho katika maisha yako, ni ishara ya wazi ya kuwa wewe ni binadamu uliyezaliwa nyota yako ikiwa kali na yenye nguvu kuliko binadamu wengine. Namba 4, unapata nafasi katika maeneo ambayo watu wengine hawawezi kupata. Tunapoangazia katika ulimwengu wa fursa, binadamu wenye nyota kali na zenye nguvu kuliko binadamu wengine, kwa upande wao fursa hufunguka kiurahisi kuliko binadamu wasiokuwa na nyota kali na zenye nguvu. Mara nyingi binadamu hawa kila sehemu wanayokuwa ni rahisi kupata nafasi kuliko binadamu wengine. Chochote chenye tija katika maisha yao wanapokifanya hufunguka kiurahisi kuliko binadamu wengine. Mara nyingi binadamu wa kundi hili hata wanapozunguka katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutafuta kazi, wanaweza kupata kazi kiurahisi kuliko binadamu wengine, kwani waajiri wengi huvutiwa kufanya kazi na binadamu wa kundi hili. Kama na wewe ni miongoni mwa binadamu ambao hutokewa na ishara hizi katika maisha yao, amini usiamini, wewe ni miongoni mwa binadamu waliozaliwa wakiwa na nyota kali na yenye nguvu kuliko binadamu wengine. Namba 5, kila biashara unayoanzisha unapata wateja wengi kuliko watu wengine. Katika dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, nyota ya mwanadamu inapoangaza kuliko nyota za watu wengine, chochote ambacho anakifanya katika maisha yake huonekana kuliko watu wengine. Mara nyingi nyota yako ikiangaza na ikawa na nguvu kuliko binadamu wengine, utakapoanzisha biashara, kwa kuwa nyota yako inaweza kutazamwa na watu wengi, watu wengi watavutiwa kuja katika biashara yako na hawataenda katika biashara za watu wengine. Na huu ni wakati ambao asilimia kubwa ya binadamu wanaofanya biashara kama ambayo unafanya wewe watageuka na kuwa adui zako, kwani watakuwa wakichukizwa na kitendo cha wateja wengi kuja katika biashara zako na kuacha kwenda katika biashara zao. Lakini kama wewe ni miongoni mwa binadamu ambao nyota zao ni dhaifu ama zimeibiwa kama si kuchafuliwa, utashangaa kila biashara ambayo unaianzisha haifanikiwi na wala haupati wateja kabisa. Jambo hili litakapokuwa linajitokeza katika maisha yako, jibu ambalo unatakiwa kuwa nalo ni kuwa nyota yako ni dhaifu, haiangazi katika macho ya watu wengine. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema, asante, bye. Na nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana.